Mume wangu,
Labeka.
Mie nimekuita hapa, nina maongezi na wewe, na nia na mazumuni ya kukuita hapa mume wangu kuhusu lile swala uliloniombaga nikakukatalia mume wangu. Sasa hivi niko lazi mume wangu uongeze mke wa pili, na kwa kuwa nimelizia mie kwa moyo mmoja, kulingana na tatizo nilonalo mie mume wangu, sina uwezo wa kuitwa mama mie, na wewe kunahitajika upate watoto, maana mtoto wako wewe ndiyo mtoto wangu mie, na ninakuahidi mume wangu nitamlea kwa mapenzi yote.
Sawa, ni jambo la heri, ni jambo la heri. Manake wakati huu au muda huu ni kwa dunia ya sasa ni wanawake wachache sana wenye imani kama yako. Nahisi tu mimi naweza tuseme nitamshukuru Mungu kwa kupata mke bora na mke mwema, kwa sababu unaweza ukawa tu na wanawake wengi tofauti, lakini wapo tofauti na akili zao. Mimi nimekubali, lakini lazima nipate muda wa kumpata mke mwema au alikuwa bora kama wewe. Manake wanawake ni wengi, lakini yule mwenye stara na alikuwa bora na ni mke mwema ni shughuli kumpata, ila nitamwomba Mungu kwa hili naye anisaidie inshallah. Kwa uwezo wa Mungu haina shida mke wangu.
Basi sawa, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate mke bora, mke mwema, tuje tuishi sote hapa
inshallah. Kwa baraka zake Allah hakuna kinachoharibika.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurati wal injil min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam.
Odi ustazi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Vipi hali bwana?
Safi, kwema bwana.
Kwema bwana, karibu.
Safi, naona unapata mambo yetu.
Kidogo si unajua.
Unapata dawa.
Karibu kae.
Inshallah bwana. Vipi?
Safi. Vipi nyumbani huko?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Kupo kwema kabisa. Naona upo unapata mambo yetu yale.
Tupo. Unajua inatakiwa ufike muda uwe unaleta adhkar, uwe unasoma maneno matukufu, kwa sababu wanadamu tumeletwa hapa kwa ajili ya kufanya ibada na sio jambo jingine.
Kweli.
Hapa tunapita tu shekhe wangu. Licha ya kwamba sasa hivi watu wengi wamejisahau sana. Wamesahau kama hii ni njia tu tunapita.
Ni kweli kabisa.
Sawa, karibu.
Nashukuru. Manake wanasema au Waswahili ama wenyewe wanasema Mtume kasema mguu wa kuendea kauombea. Inshallah Allah akuzidishie.
Allahumma amin.
Ni jambo la heri. Sasa Kuna jambo moja ndugu yangu mimi nimejia hapa.
naam.
Bwana, nadhani unajua fika tu mimi na kama nina mke na tunaishi vipi mimi na mke wangu.
Naelewa.
Na isitoshe nipo mbioni kutafuta mke wa pili, kwa sababu unaambiwa mke mmoja ni nusu ya ujana, wenyewe wanasema. Ni nusu ya ujana bwana.
Shekhe wangu, hilo swala ni zuri sana.
Ndio.
Ni jambo zuri kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alipoizungumzia kuhusiana na ndoa, alianza na mathna wa thulatha wa ruba.
ndio bwana,
Alianza na wawili.
Kwa hiyo hajaanza na mmoja. Mungu anatupenda sisi.
Alianza na wawili. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Na katika kuongeza mke, shekhe wangu,
Ndio.
mimi nakuunga mkono sana, lakini utahitajika kujua mambo mengi sana yanayohusiana na ndoa.
Na ndio maana nimekuja kwako kama ni mshauri bora.
Samahani kidogo. Unataka kuoa kwa sababu ni haki au unataka kuoa kwa sababu Mungu kakunyima mtoto?
Hamna. Kwamba ni sheria, na pia wanasema ndo mke mmoja ni kama nusu ya ujana. Yaani ni kifupi, yani ni lengo langu na ni haki na ni ibada pia. Nataka nitimize katika ibada ambazo zilizowekwa maswahaba walofanya, mitume walopita, na mimi nataka niwe mojawapo theluthi miongoni mwao.
Ni swala zuri, lakini inatakiwa kwanza usome uadilifu katika ndoa. Ujue uadilifu unatakiwa uwe vipi wewe kama mwanaume katika ndoa. Alafu unatakiwa uwe na ustahimilivu mkubwa. Wake wenza mara nyingi kunakuwa kuna mtihani yake Mungu ambayo anakupa kama kupima. Anawapima wao wanawake. Kwa hiyo katika suala hili mimi nitakusihi sana kuwa na uadilifu.
Sawa, nitajitahidi, nitazidi kumuomba Mungu kadiri ya uwezo wangu na nitajitahidi. Na ndio maana lengo nikasema nije kwako wewe ili kujua vitu vingi. Unajua hakuna mtembea pweke. Kwa hiyo nikaona nikizunguka huko, nikipita sehemu nyingine tu kuna mambo yangu atakuwa hayakai sawa, lakini nikajua nikija kwako kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu utanipa vitu ambavyo vingine mimi sivijui. Na hicho kitu ndicho nakitaka mimi.
Sasa juu ya hili mimi nitahitaji utenge muda haswa ili nije nikufungulie vitabu uone Mwenyezi Mungu anataka tuishi vipi na wake zetu. Kwa sababu katika maisha yetu yote tunatakiwa kuishi kwa mwongozo ambao Mungu katuwekea.
Inshallah, hamna shida. Sawa sawa.
Sasa hivi tunaharibikiwa kwa sababu tunaacha miongozo ya dini inavyotaka.
Sawa sawa.
Katika kuchagua mke, katika kuishi na wake, yote hayo tunaharibikiwa kwa sababu tumeacha mwongozo wa dini.
Sawa. Lakini watu wanasema kwamba mke utakayompenda, yani kwanza usioe tu, mradi umeoa unachokipenda. Kwa hivyo mimi nadhani nitakayemwoa nitakuwa nimeridhika naye.
Sawa, suala la kuridhika na kumpenda hata Mungu kalizungumzia. Sio kama Mungu kataka uoe mwanamke ambaye hujampenda, kama wanavyosema watu wengine kwamba mwanamke ukishampenda hata awe na tabia gani wewe muoe.
Ndio.
Hapana, Sheikh.
Sawa sawa.
Ndio maana unakuta ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu tunakataa zile njia ambazo Mungu katuwekea na mtume wake. Na wakati sisi kigezo chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kweli. Sallallahu alaihi wasallam.
Leo tukimwacha tutakuwa wapi sisi? Kwa hiyo shekhe wangu, unatakiwa ufate zile njia nne ambazo mtume kazizungumza katika kutafuta huyo mke.
Sawa.
Mimi nishafanya maamuzi kaka,
Sasa
kulingana na tatizo nilionalo mie, mbali ya hali nilionayo mie kaka yangu, nadhani kuna fahamu weye kama mie nimehangaika sana mahospitalini, nimehangaika mie upande wa dua, nimehangaika pia upande wa pili, lakini naona si riziki ndiye Mwenyezi Mungu alivyonipangia kuwa mie nisipate mtoto, na ndio maana nimeamua nimruhusu mume wangu aoe.
hilo nilijua le. Sasa
Kwa hiyo kukuita hapa nahitaji ushauri tu kutoka kwako wewe.
mie dada yangu nikwambie, madali umeshaongea mwenyewe na mumeo, mmeshakaa na mkayazungumza vizuri tu, kwa sababu nyewe kwanza ndo kila kitu. Kwa hiyo kama mshaongea mshaelewana, basi ni heri, kwa sababu hata dini imeruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo dadangu, ninachotaka kubwa uwe makini, kwa sababu matara yana kazi ujue.
Nalifahamu mie hilo kaka, nimekubaliana na yote Yatakayokuja kutokea nitakabiliana nayo mie.
Sasa
Kikubwa tu namuomba Mwenyezi Mungu anitangulie katika safari hii ambayo ninataka kuianza upya ya mitala.
Hilo ndo la kuomba. Hilo ndo la kuomba. Basi sawa. Acha mimi niwahi kwa sababu nimemwacha wifi yako hapo nyumbani na yeye hajajua mimi nimetokaje. Kwa hiyo asije akapita hapa akaniakawa mengine. Mimi acha nikuache basi.
Sawa, inshallah.
Basi haya.
Haya.
Hiyo moto salimia wa ndani.
Haya. Shemegi,
Naam shemegi.
kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo shemegi yangu, ila kuna jambo aliniambia. Kwa hiyo leo nilirudi kwa ajili ya kumpa majibu. Lakini mbali na hapo, sidhani kama hili jambo wewe kakushirikisha kama ni shemegi yangu.
Aha. Kama swala alilokuelekeza kuhusu swala la kuoa, usiwe na shaka nalo shemegi, kwa sababu mie mwenyewe ndiye ambaye nilimuomba aongeze mke wa pili.
Sawa shemegi, ushauri ambao umempa si mbaya, kwa sababu hata Mungu alipoizungumzia ndoa au alipotuamuru wanaume kuoa, alianza na mathna wa thulatha wa rubaa. Lakini vile vile shemegi yangu, katika suala la ukewenza kuna mtihani mkubwa hapa.
Sawa, mie nimekufahamu, lakini kulingana na hili tatizo ambalo nilonalo mie, na tumeishi mie na mume wangu muda mrefu sana, nimeona nimruhusu tu. Mie umri tayari unakwenda, kwa hiyo kanatakiwa naye hawe na familia. Kama unavyofahamu shemegi yangu, tutakaa muda wote asipate familia yake, si uzuri.
Ni sawa shemegi, lakini katika suala la ukewenza shemegi, kunahitajika subra, kunahitajika na uvumilivu. Pia kwa mumeo unahitajika uadilifu. Kuna mambo mengi katika ukewenza ambayo yanawafelisha watu. Kwa hiyo huu ukewenza unaweza ukakusababisha wewe shemegi kuipata pepo, na unaweza kukusababisha wewe ukaja ukaikosa pepo. Sasa shemegi, mimi nikushauri kitu kimoja. Nikushauri kwamba uwe na subra, uwe na uvumilivu, kwa sababu ushauri ambao umempa mume wako sio mbaya. Kwa hiyo kikubwa shemegi yangu, kama nilivyokuambia, subra ni kitu muhimu sana. Sawa shemegi?
Shakufahamu mie.
Pia nisiache kukukumbusha, kwani Mwenyezi Mungu anasema innal insana lafi khusr illa alladhina amanu watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Kaanza na kutupa onyo kwamba sisi wanadamu tupo katika hasara. Alafu akaendelea na kusema isipokuwa wale ambao wameamini wakatenda mema na kuacha mabaya na wakaamrishana juu ya kuvuta subra. Shemegi yangu. Kwa hiyo shemegi yangu, ujue kwamba subra ni kitu kikubwa sana mbele ya Mungu.
Mie shemegi, kama nilipozungumza mwanzo, wewe hilo ondoa shaka, mie nipo tayari kulipokea. Yeye lazima apate familia, awe na watoto.
Basi sawa shemegi, wacha mimi niende, Kwa vile sijamkuta hapa, nitamfuata baadaye.
Haya shemegi yangu, mie niseme tu gal.
Asante sana shemeji.
Naam bibi.
Hapa alifika ustazi shemeji yangu.
Ah, sawa.
Alipokuja tumekaa, tumezungumza, akaniachia maagizo. Ukipata muda uende kana maagizo na weye.
Ah. Hilo halina tatizo, mimi najua labda kutoka kuna vitu tu vya msingi, kwa sababu tuna mambo mengi tu mimi na yeye ya kupanga, na pia unajua tu wenyewe wanasema mguu wa kuendea mtume kauombea, au mtu usikatae wito, katae unaloambiwa. Kwa hiyo naona hakuna shida.
Ni kweli mume wangu.
Sawa, ila nimetoka huko mizunguko yangu najisikia njaa kidogo. Vipi, chakula tayari?
Ah, chakula tayari mume wangu. Mie tena nikae mpaka saa hizi mume wangu sijakupikia.
Wewe huyo
Eh? Sasa nitakuwa mke wa design gani?
sijakosea mimi kuoa jamani, mimi.
Hujakosea kweli mume wangu, leo nimekupikia roast.
Ah, basi kafanye mambo nipate kuangalau kidogo kusabehe wanasema.
Haya.
Eh,
Basi subiri nikakuletea mume wangu.
sawa.
Unakula hapa au tunaenda kula ndani?
Ah, hapa ndo napata upepo. Watu wa pwani tunapenda upepo na kula hapa hapa nje.
Haya mume wangu, ngoja nikakuletea hicho chakula.
Haya bwana.
Toka, staki ndani mwangu. Twende.
Nimefanya nini mimi? Nimefanya nini mimi Kasimu?
Toka, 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 toka. Wewe nawe mwanamke, nishakwambia toka, sikutaki tena. Ulionifanyia yanatosha na mimi kuishi na wewe basi.
Nimekufanya nini mimi? Nimekufanya nini jamani?
Toka nje, toka nje, toka nje, toka. Kwenu nakwambia sikutaki tena. Nisikilize Rei, nitakuja nikuue. We mwanamke hupendeki, hustiriki, nitakupiga mingumi we mwanamke wewe. Toka!
Kwani nimekufanya nini Kasimu?
Sitaki nyumbani kwangu, nimetumia gharama kujenga pale. Usichukulie poa, ile ndo thamani yangu mimi. Nimeshakwambia toka, sitaki kurudia rudia. Toka, nitakuja kuue.
Nimekufanya nini mimi?
Unasepa usepe. Toka, toka, toka.
Basi.
Toka! Utakuja unipe kesi ya mauaji, mbwa mkubwa. Ebo! Toka, toka, kalilie kwenu huko. Usirudi tena hapa nakwambia. Shetani. Nikufadhili vipi toka, we, toka. Toka. Pumbavu mkubwa.